Sasa mshikaji wangu, mbona unakuwa kama mchawi mwanangu? Eh?
Chris, ina maana hujaniona ndugu yangu?
Sasa mimi ningekuona ningekumwagia uchafu. Yaani mimi nimeamka zangu asubuhi hapo nafanya usafi. Kumbe wewe mwanangu umelala hapa nje.
Chris, mimi ningelala wapi ndugu yangu? Sina sehemu ya kulala tofauti na wewe, wewe ndo ndugu yangu. Kama ulinikataa sawa. Ina maana mimi sikuweza kwenda kulala kwenye nyumba ya mtu aina yoyote tofauti na wewe. Maana hata ningeenda kulala kwa nyumba ya mtu aina yoyote, ningeweza kusingiziwa hata kesi hata ya wizi au sungusungu angeweza kuniona. Lakini hata kama sungusungu angekuja usiku angenikuta mimi niko hapa, wewe ungeweza kunitetea, kugongea mlango wewe.
Yaani mwanangu wewe. Yaani mwanangu kichwa chako kigumu sana mwanangu. Yaani sijui una kichwa gani. Mimi nilishakwambia kabisa jana, hilo swala haliwezekani. Ona umelala hapo, umelala na maskini nako katoto keupe, eh? Nimekachafua kama hivyo. Yaani ni mara 10 ninge kuchukulia wewe mwanao nilale naye, wewe ungelala zako nje. Eh? Wewe kapigwa na baridi, kangatwa na mbu huyo. Yaani mwanangu, yaani sijui una akili gani.
Sawa, sina akili. Lakini Chris, jana umenikatalia wakati huo umepanga kabisa, unaona mimi nina shida. Haina shida. Haya ni maisha tu ndugu yangu. Ipo siku yatabadilika.
Mapenzi yananiliza.
Kakangu. Hivi papa huko ndani umemwona?
Huyu mlevi? Huyu mlevi kashatoka sasa hivi, huwezi kumkuta. Anaendaga baba yake ya nyuma hapo.
Ipo wapi baba?
Hiyo ukipita hivi tu hapo, ipo kwa nyuma hapo.
Basi sawa, haina shida.
Sawa da.
Acha nilewe pombe.
Batu, Batu, toka hapa. Toka hapa.
Amefariki?
Ndio. Leo kafa, kapata ajali, kafa pale pale.
Leo unaambiwa mimi?
Ndio.
Leo amefariki? Leo unamjua mimi? Eh, Mungu. Leo amefariki? Eh? Jamani! Leo amefariki?
Wewe ndo mwizi ndio?
Kodo. Okombolaka wewe. Okombolaka. Okombolaka jamani. Ndakabwana. Ombolaga jamani, jamani, so jamani, mambo kodo, kodo babu.
Unaongea kwa gani?
Kodo. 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 Mayo we, mayo we. Mayo we. Mayo na. Ndeke, ndeke. Uwe. Uwe. Jamani, si jamani. Ombolaga jamani. Kombolaga.
Kaka, usimpige.
Ni mwache mwizi, si ndio? Yaani mimi kila siku nikija hapa yani lazima niibiwe. Eh? Kwa sasa kumbe hapa mnafuga wezi, si ndio? Hmm? Alafu kwamba mnaleta machizi. Hmm? Si wenyewe machizi kitambo ujue. Eh? Usiwe kwamba wewe nimekula kodi wafu akachukulia poa. Oya, mwenye chizi kitambo. Oya, kuja kuniibia.
Ukotoa hafi wewe.
Usipige.
Nisikilize. Vitu vyangu vimeibiwa hapa. Kila nikija kwenye uongozi hamfuatilii. Sasa mimi huyu kwa mtoa kafara huyu. Yes mwizi, yes chizi. Pelekeni Mirembe sasa. Akutane machizi wenzie huko. Sio anakuja hapo anaibia wateja. Alafu unamuita chizi, si ndio?
Hapana, kakaangu mimi sio mhudumu. Mimi ni jamaa yangu namjua. Kwani kakaangu hivyo vitu alivyoviiba vina gharama shilingi ngapi labda?
Nataka kunilipa, si ndio? Kwa kumbe nyewe ndo mnalea wezi. Pelekeni Mirembe, atakuja kuuawa huko.
Mwache kaka.
Fala.
Nashukuru kwa hiyo kwa msamaha wako.
Huo msaada wako ni wa kunishukuru mimi, chukueni chizi wenu mpeleke Mirembe.
Mwache.
Ukotoa hafi wewe.
Shogangu, bora umefanya cha maana. Yaani mimi nimefurahi. Maana walikuwa wameshatuchosha pale nyumbani. Sio mwanamke kelele na mume wake, sio mtoto makelele. Yaani nakupongeza kwa hilo shoga yangu, umefanya cha maana sana.
Pale mimi ni kwangu na mimi kwenye maamuzi yangu sifeli, kwa sababu hamna mtu anayeweza kuniingilia. Ile nyumba kaniachia mamangu, mimi pale ndo msimamizi na kodi za pale tunazichukua mimi. Kwa hiyo yani pale mimi hamna ninaloshindwa. Mimi ndo mwenye maamuzi shoga yangu. Fanya kama unaona.
Nakukubali yani.
Mimi hata sifeli. Wewe unanionaje kwanza ukinitazama?
Habari yenu?
Salama.
Salama.
Wazima?
Wazima, karibu.
Lakini Sara, unajua kitu ulichokifanya sio kizuri. Eh? Ungejaribu kumuonea basi hata huruma. Eh? Ungempa hifadhi hata ya muda mfupi. Eh? Sasa umemfukuza, anaenda wapi na yule mtoto? Eh? Hem, jaribu basi kumtizama yule mtoto.
Hey! Hello.
Makubwa.
Sio vizuri ulichokifanya. Jaribu kuwa na huruma. Pia wewe ni binadamu.
Ah, nikwambie kitu. Mi pale ni kwangu, sipangiwi cha kufanya. Kwa hiyo ni kama mpangaji wangu. Kwa hiyo ni kama mpangaji wangu. Mi pale nyumba nimeachiwa mimi na mamangu. Kwa hiyo kodi za pale zote nachukua mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi kwa sababu ile nyumba nimekabidhiwa mimi. Kwa sababu wewe unajikuta ni mama huruma sana, ungewatolea la kodi, wangeendelea kuishi.
Hata kama, lakini unachokifanya sio kizuri. Tambua wewe ni binadamu. Kuna leo na kesho. Hebu jaribu kuwa na roho ya utu basi. Eh? Sio vizuri unavyofanya.
Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nimuonee huruma, nimuonee huruma, kwa hiyo mimi nimekuwa mama huruma? Kwani mimi sijui maana ya kuzaa? Na mimi nishawahi kwenda leba. Kwa hiyo babake atajua mwenyewe yule mtoto anaishije. Kwa hiyo mimi maswala ya kusema kwamba mimi nakuja kuniambia kwamba eti sijui niwe na huruma, sijui niwe na moyo wa nini, ah, dada, mimi nakuheshimu kama mpangaji wangu. Naweza ikawa unanizidi kiumri, lakini mimi ndo mwenye nyumba na ndo na maamuzi yote ya kufanyaje, ya kutoa pale kwenye nyumba yangu. Na kama nao ukiona umechoka, unaweza pia kufanyaje, wa kuondoka.
Ni sawa, ila unachokifanya sio kizuri. Kwa elini.
Amka basi. Ah, vipi? Nimechelewa?
Ya, wewe umeona umewahi, si ndio? Yaani mwanangu, yani wewe umeniweka hapa muda wote kabisa na kana kusubiria wewe. Alafu unakuja tu unacheka cheka tu umewahi nini sasa? Yaani mimi nimeacha shughuli zangu ofisini, nakuja kukuwahi wewe. Tumekuwa kama uwahi kabisa twenzetu uanze kazi. Shangaa mzee unakuja saizi mzee, eh? Hiyo kazi ya babako.
Bogo.
Nilikuwa naomba nisamehe sana manake nimeamka pale nyumbani kwa na shughuli tu ndogo ndogo nilikuwa nazifanya pale, ndio maana nimechelewa. Naomba nisamehe sana. Lakini twende basi ofisini sasa hivi tuwaende tukafanye kazi.
Kwa hiyo mwanangu unachekesha kinoma yani. Yaani ukisema wangu watu wanachekesha, mwanangu unachekesha. Kwa hiyo sawa, twende twende, huyu mtoto.
Huyu mtoto nipo naye kwa hata ofisini tutaenda naye. Kwa sababu afu sijakwambia. Kweli sijakwambia. Unajua ikoje? Gari linapita. Naweza nikaendelea tu. Unajua ikoje? Mimi kuna siku nilikuwa natafuta kazi. Katika hali ya kutafuta kazi nikapita sehemu nikamokota mtoto na nimeshatafuta wazazi wake wote nimewakosa. Na hivi ninavyokuambia mke wangu kaondoka kisa huyo mtoto. Umeona? Na hapa ninavyokuambia sina pa kumpeleka huyo mtoto. Na sehemu ambayo ninapoishi kabisa pale tunadaiwa kodi ya mwaka mzima. Yaani mtoto wa mwenye nyumba akafunga kabisa chumba. Ndio maana nikasema kwanza twende tukafanye kazi. Hata kama kuchelewa mimi haijalishi. Mimi nafanya kazi.
Mwanangu unafurahisha sana. Ha? Mpaka una bahati ya kuokota watoto, si ndio? Kama bahati ya kuokota watoto unayo, lakini sasa bahati ya kazi una. Cha kwanza umechelewa, alafu kingine unakuja na mtoto. Unaenda kufanya ofisi gani na mtoto? Ofisi ambayo inaruhusu kwamba mtu afanye kazi na mtoto.
Hata kama haruhusu masuala pale ofisini kufanya kazi na mtoto, mimi naweza nikafanya kazi mtoto aidha nimemweka mgongoni au nimemweka pembeni. Mimi kazi nitafanya.
Ushaanza kuweuka mwanangu. Zile ofisi za watu. Umesikia? Yaani wewe usichokijua ni kwamba zile ni kazi za watu. Umeelewa eh? Ofisi za watu zile. Kwamba nipeleke mtu afanye kazi huku akiwa na mtoto. Wewe mzee, hiyo inawezekana kweli? Acha kuchekesha watu mwanangu. Mpaka una bahati ya kuokota watoto, wewe una bahati lakini bahati ya kazi wewe huna.
Mbogo, hauna msaada wote kunipatia? Tumesoma wote mimi na wewe. Kumbuka hata mimi pia nishawahi kukusaidia sana. Hata hiyo kazi unayofanya. Kumbuka mimi nilitoa hela nikaenda kuonga pale nikakusaidia ili uweze kufanya hiyo kazi. Nisaidie tu hivyo hivyo. Huyu mtoto sio sababu.
Sasa nisikilize mwanangu. Yaani mimi hapa nilikuwa na moyo sana kukusaidia wewe. Ndio maana pale nimepambana sana upate nawe pia kazi. Lakini nashangaa wewe rafiki yangu kumbe huna msaada wote kusaidiwa. Sasa nenda kafanye shughuli zako. Endelea kuokota watoto wa watu, kawalee. Umenisoma eh? Sasa katika swala la kazi toa kabisa akilini mwako. Umenisoma eh? Swala mimi tena kuhangaika tena mimi juu kukutafuta wewe kazi. Wewe ndio uko kwenye nchi za kusadikika, labda watakusaidia upate kazi, lakini sio tena kwa upande wangu. Umeelewa? Na tena usinisumbue hata kwenye simu. Sawa mzee? Fanya mambo yako kwanza sasa hivi. Hakuna cha ah.
Mbogo, wewe ndio kusema hivyo kweli?
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake.
Sasa mimi nitafanya nini yani? Talipa kodi na nini yani? Maana nitegemea kabisa nikipata kazi huku hii nilipe kodi, sasa nje mpaka lini sasa? Hii yote kwa sababu yako wewe. Yaani wewe ndio unasababisha mimi, yani unaniletea mikosi yote. Yaani toka nimekuwa na wewe maisha yangu yamebadilika kabisa yani. Mimi ipo siku tu wewe nitakuja nikuuze mimi. Sikuuzi saa.
Sijui mama yake, sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Yaani hata sijui nianzie wapi. Hela mafuta sina. Hela vianzio vyote vile sina. Yaani ofisi ni vumbi tu na kuni.
Yake. Sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Vipi hapo go?
Safi tu, shwari.
Shwari tu.
Haya, niambie.
Sisi tumetuma na Dabonge kuja kuchukua hela hapa.
Yeye hayupo.
Sawa, wewe si ndo mke wako, sisi tumekuja kuchukua hela kwako.
Ni kweli sikatai, lakini hiyo pesa mimi sina.
Sasa sisi tumekuja hapa, bosi katuambia tuwezi kuondoka bila hela kwa sababu yeye
Yeye ndo alituajiri sisi, alafu sisi tulikuwa tunapima mafuta tunampimia mke wako. Kwa hiyo unavyosema hivyo sisi tunashindwa kukuelewa. Kwa hiyo fanya tu tupe hiyo hela sisi tuende mjomba.
Hakuna kitu cha thamani hapa. Maana hata ofisi yenyewe kufungua haijafunguliwa.
Oa, kama una hela ya kutoa tunaondoka na huyo mtoto. Leta huyo mtoto hapa.
Nini mwache mtoto
Sasa mtoto anahusiana na nini?
Wewe yani sisi tunamchukua mtoto, yani wewe nguvu ya kupata hela utapata tukishachukua huyo mtoto. Wewe unatudharau hapa. Sisi wenyewe tunahatarisha kazi yetu kwa ajili yako. Oa, mchukue mtoto sisi tuondoke naye.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tungoje nini? Tungoje nini? Utaleta hela tu wewe na mke wako. Mtaleta. Nyewe mnakopa tu afu. Wewe vipi? Yaani unaona nilipa mimi nakonda alafu ha.
Sawa.
Wewe vipi?
Sawa.
Lete hela.
Sawa.
Oa, tuchukue mtoto tuondoke. Hamna maongezi.
Ngoja ni basi ndugu zangu. Najua kama nyie mnadai kweli, lakini sasa nyie madeni yenu na wewe mtoto anahusiana nini?
Ukukopa la, oa. Oa, acha mtoto wewe mwanangu.
Oa, huyu mtoto uchukui.
Ah, nakwambiaje?
Mimi nakwambia utaumia.
Nakwambiaje? Nipe mtoto. Ah,
utamuumiza huyu mtoto.
Nipe mtoto.
Chini. Oa. Umeua?
Nimeua. Ah, oa.
Marekani! Marekani! Amka basi. Mungu wangu. Jamani majirani! Msaada! Marekani! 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 Mungu wangu. Majirani! Mungu wangu. Jamani!
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.
Fatu. Sasa mbona umenimwagia maji eh?
Hivi wewe ni pesa ngapi mimi nimetupa kwa ajili yako? Kituo cha polisi nimekutoa mara ngapi? Eh? Ni nani kakuonesha hapa? Eh?
Unajua jinsi gani nilivyozunguka kwa ajili ya kutafuta mpenzi wangu Fatuma. Eh? Najua umeondoka nyumbani, hatukuwa na maelewano. Mimi sasa hivi unavyoniona hapa, mimi ni mtu mpya. Kwanza kwa sasa hivi siitwi Chris. Nimeamua kubadilisha dini, nimesilimu, na yote kwa ajili yako mama. Sasa hivi naitwa Ali.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua uvae makanzu niekitie, si ndio? Eh? Wakubadilika utakuwa wewe. Utakuwa wewe wakubadilika. Naomba uniondokee nyumbani kwangu.
Naomba uniamini haya maneno nayoyazungumza na yanatoka kwenye moyo wangu, na wala siongopi, na akili zangu timamu, na nimetoka huko kote, sio kama labda nimepotea njia. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutafuta tu wewe mpenzi wangu, na kuomba naomba rudi nyumbani.
Chris, naomba uniondokee hapa. Siamini kama umebadilika. Nitaamini vipi mimi kama umebadilika wewe? Au unakuja kuniektia tu mimi hapa ili mradi tu nikusamee, unitaka kunimalizia pesa zangu?
Hapana, usiseme hivyo. Mimi ni binadamu na moyo. Naomba nione huruma. Hebu tambua, najua siwezi kufanya kitu chochote kile Bila wewe mamangu, nafsi yangu nashindwa hata kula, siwezi kufanya mambo mengine. Nimekosa kabisa matumaini na kuhitaji. Naomba nielewe.
Sidhani kama kweli umebadilika wewe. Hivi kabisa ukaacha masigara, mabangi, wewe pombe ukaacha ukaje kwangu ukaniambia umebadilika. Kwa tabia zile chafu kabadilika kabisa wewe, nao kufahamu mimi. Chris wewe.
Fatuma, niamini nimebadilika. Yaani hata Mungu mwenyewe shahidi. Naomba nisamehe. Siitwi Chris, naitwa Ali.
Sawa.
Nakupenda sana.